Msikilizaji, na kukaribisha katika sehemu ya 8 msimu wa pili simulizi Skendo. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tunaishia pale hapo mipango ilikuwa inapangwa. Makomando wa SNS wamefika katika mgahawa na katika kanisa wakifanya uchunguzi juu ya tukio linalokwenda kutokea. Ni baada ya Ruby kupiga simu kwa mchungaji Zabron na wakadai kwamba wakutane katika mgahawa huo. Katika hoteli ambayo ilikuwa ipo karibu na maeneo yao, kwamba baada ya saa 2 kutoka Cosmas na Marcelo wasili katika kanisa la Injili ya Wokovu, makomando wengine wawili wakiwa na masanduku kama watu waliokuwa wametoka safari wakaelekea katika hoteli kubwa iliyoko pembeni mwa kanisa lile inayojulikana kama Twin Towers Hotel. Ni hoteli inayomilikiwa na Nabii Kasiano na ilikuwa na majengo mawili yenye ghorofa 15 kila moja. Tayari walikuwa wamekwisha pewa maelekezo na wenzao waliokuwa kwa eneo lile na kuchagua chumba kwa mujibu wa maelekezo waliopewa, na baada ya kuingia katika chumba chao kikubwa bila kupoteza muda, maandalizi yakaanza. Masanduku yao yakafunguliwa na wakatoa kamera na zikafungwa, wakielekeza katika mgahawa ambako Ruby na Zabron walikuwa kupanga kukutana, kisha wakaunganisha bunduki zao za masafa marefu na kuziweka tayari. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji. Kilichoendelea twende pamoja katika sehemu ya 8 nitakujuza ndani ya S-Mix Up na ipata mpaka mwisho simulizi. Ndani ya Simulizi Mix sehemu ya 9 inapatikana sasa hivi. Kupitia YouTube ni Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Mtunzi ni Patrick CK, msimuliaji ni Director Owen. Simulizi Mix ndo amefanikisha simulizi kufikia wewe kwa njia ya sauti. Tuna pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji, na hii ikiwa ni sehemu ya 8 msimu wa pili, Skendo, yani kashfa, skandali. Ndege ya shirika la ndege la Ethiopia ikitokea Riyadh, Saudi Arabia kupitia Addis Ababa, Ethiopia iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Nawari alikuwa ni miongoni mwa abiria waliokuwemo katika ndege hiyo. Baada ya kushuka na kukamilisha taratibu zote za uhamiaji, Nawali alipokewa na makomando wawili waliokuwa wametumwa uwanjani hapo kumpokea, na moja kwa moja wakampeleka mahali walikokuwa kina Matayo. Nawali na Ruby walikumbatiana kwa furaha, alafu akamtambulisha kwa Zali, wakasalimiana. Nafurahi kukuona tena Ruby, unazidi kupendeza, akasema Nawali kwa furaha baada ya kumuona Ruby. Nawali, karibu tena Tanzania, nafurahi sana mno kukuona, akasema Ruby. Tuna mengi ya kuzungumza Ruby, lakini kwanza nataka kujua hali ya Matayo. Anaendeleaje? Yuko hospitali gani? Akauliza Nawali. Matayo anaendelea vizuri kwa sasa hivi na anahudumiwa hapa hapa ndani, akasema Ruby. Yuko hapa ndani? Ndio. Nipeleke haraka sana tafadhali nikaonane naye, akasema Nawali na kuongozana na Ruby kuelekea ghorofa ya juu kabisa aliko Matayo. Matayo anafahamu kama ninakuja? Nawali akauliza. Ndio. Nililazimika kuweza kumweleza hivyo, anafahamu kama unakuja na amefurahi sana, akasema Ruby. Walifika katika chumba alimo Matayo. Ruby akafungua mlango akaingia ndani. Nawali alisimama kwa sekunde kadhaa akimtizama Matayo, alafu akamfuata pale kitandani na kupiga magoti. Nawali, karibu sana Isaya, nimefurahi kuonana naye tena, akasema Matayo. Matayo Murumbi, sikutegemea kama tutaonana ukiwa katika hali kama hii, akasema Nawali huku akiwa anafuta machozi. Usijali Nawali, haya ndo maisha yetu na mambo kama haya ni kama kitu cha kawaida sana. Kushukuru ni kwamba uhai bado upo. Nitapona, nitarejea kama hali yangu ya kawaida tu, akasema Matayo. Ninamshukuru sana Mungu kwa kuweza kukunusuru katika tukio ile. Waliokifanya kitu kama hiki lazima watalipa tu, akasema Nawali, na akiwa amepiga magoti pembeni ya kitanda cha Matayo huku akiwa amemshika mikono yake. Vipi maendeleo yako kwa sasa? Akauliza Nawali. Kwa sasa hivi ninaendelea vizuri kama unavyoona, lakini nitakuwa hapa kitandani kwa siku kadhaa, ndio maana Ruby akalazimika kuweza kukuita uje uchukue nafasi yangu hapa. Kuna mission kubwa inaendelea hapa, akasema Matayo. Nini hasa ambacho kilikutokea Matayo hadi ukapigwa risasi? Akauliza Nawali. Nilirejea nchini baada ya kuishi nchini Japani kwa miaka 3, na niliporejea hapa nikakuta kuna mambo ambayo yalikuwa yametokea. Ruby, hebu muelezee Nawali kila kitu ili apate picha ya kile kinachoendelea hapa, akasema Matayo. Na Ruby akamuelezea Nawali kila kitu kilichokuwa kimetokea hadi Matayo Murumbi akapigwa risasi. Hapo ndipo tulipofikia Nawali katika sakata hili, akasema Ruby baada ya kumaliza kumuelezea Nawali. Nimekosa maneno ya kusema, lakini nawapa pole nyote kwa mambo haya mliyoyapitia. Nimeumia sana kwa kilichomtokea Gosogoso na Dr. Fabian. Nimeumia zaidi kwa kutoshirikishwa mapema katika jambo hili. Mimi japokuwa niko mbali, lakini ni mwenzenu, ni ndugu yenu. Mkumbuke Dr. Fabian alinipa uraia Tanzania, hivyo basi mimi ni Mtanzania na ninaipenda sana nchi, akasema Nawali. Na utanisamehe kwa kutokujulisha mapema kuhusu jambo hili, lakini bado hatujachelewa, ndio maana uko hapa, akasema Ruby. Nawali, Sisi ni watu wa kazi, na japokuwa umekuwa safari ndefu kuanzia saa 12 za asubuhi, lakini hakuna muda wa kupumzika kwani kuna mission muhimu jioni ya leo. Akasema Mateo Nazala akamuelezea Nawali kwa kina kuhusiana na ile mission ambayo anakwenda kuifanya jioni ile. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa mapokezi mazuri. Mimi na Mateo tunafahamiana vyema, ni watu wa kazi, tuna kama alivyokuwa amesema kwamba hatuna muda wa kupumzika. Nionyesheni chumba nikabadili mavazi nijiandae kwa mission ya jioni ya leo. Akasema Nawali na Ruby akampeleka katika chumba walichomwandalia ili aweze kujiandaa. Faru 2 and 3. This is Faru 7. Kuna watu watatu wanaelekea upande mliko. Wafuateni nyendo zao hawa jamaa tafadhali. Akasema mmoja kati ya wale makomando ambao walikuwa katika chumba cha hoteli ya Twin Tower wakiwa wamezielekeza kamera na bunduki zao katika mgahawa ambako Ruby alikuwa anapanga kukutana na mchungaji Zabron. Tumekupata Faru 7, tumekwishaona hao jamaa tayari. Akasema Faru 2, yani Faru namba 2. Wale jamaa walikuwa wamekwenda kukaa katika meza na kuagiza vinywaji baridi. Baada ya dakika mbili mmoja wao akatoka pale mezani, wakabaki wawili, na baada ya muda mfupi tena akaondoka mwingine, akabaki mmoja. Faru 2, mmoja wao jamaa aliyetoka hapo mezani ana kifaa cha mawasiliano sikioni na anazungumza na mtu hivi sasa. Hakuna shaka hawa ni wenyewe. Akasema Faru 7 ambaye alikuwa gorofani na mwenzake wakiwa na kamera zenye uwezo mkubwa wa kufuatilia kila kilichokuwa kinaendelea pale mgawani. Faru 2 na 3 baada ya kupewa uhakika kwamba wale jamaa yawezekana ni watu ambao walikuwa wanawatafuta, wakaendelea kuwafuatilia kwa makini sana. Mmoja wale jamaa kaondoka pale mgawani akaelekea getini. Namba 5, mmoja wale jamaa amekuja eneo lako, amevaa suruali nyeusi, koti jeusi na kofia. Nimekupata Faru 7, nimekusha muona. Akasema mmoja wa makomando ambaye alikuwa yuko eneo la getini ambako kulikuwa kuna makomando watatu. Yule jamaa alitoka nje kabisa ya geti akaelekea katika gari moja lenye rangi ya blue, akaingia ndani ya gari na baada ya dakika chache akatoka, alafu akaelekea tena mgawani. Kiza kilianza kuingia pale ambapo gari la makomando wa SNSA ilipowasili katika eneo la kanisa la Injili ya Wokovu. Katika eneo la maegesho ya gari kulikuwa kuna magari mengi ya waumini waliokuwa wanafika katika mkesha wa sala ya kumwombea mchungaji Lucas. Gari likaelekezwa mahala pa kuegesha na waongozaji wa magari. Tayari tumefika kanisani, akasema Nawali ambaye alikuwa amevaa gauni refu na kufunika kichwa chake kwa kitambaa laini chekundu. Tumekupata vizuri, elekea moja kwa moja mgawani, kila kitu kinakwenda vizuri. Akasema namba 3 ambaye alikuwa kwa eneo la getini. Mlango wa gari ukafunguliwa, Nawali akashuka kwa kuwa alikuwa amekwisha pewa ramani nzima ya mahala pale, akaelekea moja kwa moja katika mgawa. Ndani ya gauni refu alikuwa amelivaa alikuwa na bastola ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti, na katika mkoba wake alikuwa ameshika mkononi kulikuwa pia kuna bastola. Kwa kupitia kifaa cha mawasiliano alichokuwa amekiweka sikioni, Nawali alielekezwa sehemu ya kwenda kukaa na mhudumu akafika akamhudumia kinywaji baridi. Macho ya Faru 2 na 3 yalikuwa kwa wale jamaa ambao walikuwa wamehisi kwamba ni Black Mafia, kuona ambacho kingetokea pale ambapo Nawali angewasili, lakini hakukuwa na chochote kilichotokea. Wakaendelea kupata vinywaji na maongezi. Nawali, sasa simu yako iweke sikioni uonekane kama vile unapiga simu, lakini mimi ndiye ambaye nitakayempigia simu mchungaji na kumjulisha kwamba tayari nimeshafika hapo. Ruby alimwambia Nawali kupitia kile kifaa cha mawasiliano alichokuwa ameweka sikioni. Nawali akatoa simu na kuweka sikioni, na muda huo naye Ruby akampigia simu mchungaji Zablon. Hello, akasema Zablon. Baba mchungaji, Marieta ninaongea hapa. Tayari nimeshafika, niko hapa mgawani ninakusubiri. Nimevaa gauni jeusi na kitambaa chekundu kichwani, akasema Ruby. Asante kwa kufika, ninakuja huko sasa hivi, akasema mchungaji Zablon, na Ruby akakata simu. Mara tu Ruby alipokuwa amekata simu na Nawali akatoa simu sikioni, na mmoja kati ya wale jamaa ambaye alikuwa mezani simu yake ikaita, akapokea na kuzungumza. Mpango umefanikiwa. Inaonekana walikuwa wanafuatilia mawasiliano ya mchungaji na tayari wameshajua kwamba mtu anayetaka kuonana naye tayari amekwisha wasili. Baada ya sekunde chache mmoja wa wale jamaa ambaye alikuwa ameondoka mezani akarejea na akaonekana anajadili kitu. Makomando walikuwa wamekwisha jiandaa vyema na walikuwa makini kufuatilia kila kitu kilichokuwa kinaendelea mahala pale. Zikapita dakika 12, mchungaji Zablon akawasili pale mgawani, akaangaza angaza eneo lile na mara akamwona mwanamke ambaye alikuwa amevaa gauni jeusi na ushungi mwekundu akamfuata. Katika gari ambalo lilikuwa limeegeshwa nje ya uzio wa kanisa ambalo makomando waliokuwa eneo la getini walikuwa wanalifuatilia, walishuka watu wanne na kuelekea ndani haraka haraka. Hawakujua kama kuna makomando ambao walikuwa wanawafuatilia. Hello Marieta, akasema mchungaji Zablon na kumpa mkono Nawali. Hello, akasema Nawali, na mchungaji Zablon akashtuka kidogo, kwani sauti ya Nawali ilikuwa tofauti kidogo na yule mwanamke aliyempigia simu. Mara tu mchungaji Zablon alipokuwa amekaa kitini, mmoja wale jamaa wawili waliokuwa kwa mezani akasema na akaelekea upande wa maliwato na Faru mbili akamfuata.
Yule jamaa hakwenda mahali watu, bali alisimama sehemu na macho yake akaelekeza mahala walipokaa Nawali na Zablon. Hakumtilia mashaka mtu ambaye alikuwa nyuma yake, na mara akajikuta akiguswa na kitu kama chuma tumboni. Tulia hivyo hivyo ulivyo, utafuata maelekezo nitakayokupa, akasema Faru mbili, na kwa haraka akaichukua bastola yule jamaa, lakini ghafla yule jamaa ambaye alikuwa ni mwepesi sana akamtandika Faru mbili kichwa, alafu akamsindikiza na ngumi. Faru mbili akateteleka na kutaka kuanguka. Yule jamaa akapata nafasi ya kukimbia huku akiwasiliana na wenzake. Faru mbili akageuka kwa haraka na kumtandika risasi kadhaa kwa kutumia bastola yake yenye chombo cha kuzuia sauti. Yule jamaa akaanguka chini. Mwenzake aliyekuwa amebaki mezani naye akasimama ghafla na kuchoma bastola yake kabla hajafanya chochote kile. Nawali alikwisha muona, akamsukuma mchungaji Zablon akaanguka chini kwa kasi aina yake, akachoma bastola kutoka katika mkoba wake na kuachia risasi kadhaa. Yule jamaa akaanguka chini. Watu waliokuwa pata chakula na vinywaji eneo lile wakaanza kukimbia. Faru namba 3 naye macho yake alielekeza kwa mmoja kati ya yule jamaa ambaye alikuwa yuko nyuma ya mnazi, akamwahi na risasi kadhaa akammaliza. Makomando walikuwa gorofani wakifuatilia kilichokuwa kinaendelea pale mgawani, walitumia vyema bunduki zao za udunguaji kuwakabili wale jamaa wengine wa nne waliokuwa wametokea nje ya geti wakielekea mgawani, na mmoja baada ya mwingine wakajikuta wakienda chini. Nawali alikuwa ni mwepesi sana kufumba na kufumbua, tayari alishampiga pigo mchungaji Zablon akapoteza fahamu, na muda huo Faru mbili akatokea akamuinua na kumweka begani na kuanza kuondoka mahala pale kabla watu hawajaja, kwani makelele ya watu waliokuwa wakikimbia eneo lile yalisikika na kuwafanya wengine ambao walikuwa kanisani wakiendelea na ibada kutoka kuja kushuhudia kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea ili waweze kuondoka kwa urahisi eneo lile. Faru namba 3 akadungua taa mbili kubwa na eneo likawa na mwanga hafifu, kisha wakaondoka kwa kasi sana. Upande wa nje wa kanisa, kioo cha pembeni cha gari ambalo alikuwa amekuja nalo jamaa lililokuwa limeegeshwa nje ya uzio wa kanisa ikapigwa ngumi na mmoja wa makomando waliokuwa kwa eneo la getini, kikavunjika, na jamaa ambaye alikuwa ndani ya gari akanyoshewa bastora na kutakiwa kuinua mikono yake, akatolewa katika gari akapelekwa katika gari la makomando. Kulikuwa na makelele mengi eneo lile la kanisa na watu walikuwa wanaelekea mgawani ambako watu 7 walikuwa wamepigwa risasi. Nawali akiwa na mchungaji Zablon pamoja na wale makomando akaingia katika gari lao na kuondoka. Mission ilikuwa imeshakamilika. Huyo ndo Nawali bana. Leta mchezo nini? Walete, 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 walete. Pumbavu. Wataisoma namba mwaka. Hamna cha mafia wala nini. Watakuwa white mafia sasa hivi, sio black mafia. Yaani watakuwa ni mafia weupe, wanaonekana. Sio weusi, wanakuwa tigiza. Hiyo ndo mbaya zaidi. Twende kazi mzee. Ibada ilisimama kwa muda katika kanisa la Injili ya Wokovu, vilio vikatawala kila kona baada ya watu 7 kupigwa risasi katika mgawa wa kanisa. Nabii Kasiano naye akatoka kwenda kushuhudia kile kilichokuwa kimetokea katika mgawa wa kanisa lake, akashtuka baada ya kuitazama miili ile. Hawa lazima ni vijana Black Mafia. Nini kimetokea hapa? Akajiuliza, alafu akatoa maelekezo ya kuitwa askari polisi mara pale kuja kufanya uchunguzi wa kile kilichotokea. Akaelekea ofisini kwake alikoacha simu yake na kukuta watu kadhaa wakiwa wamempigia simu na mmoja wapo akiwa ni Paul. Akampigia John msaidizi wa Paul, lakini naye pia simu yake haikupatikana. Kuna kitu gani kinaendelea hapa? Akajiuliza, afu akampigia simu Kiofasi Mabula. Mkuu, nimejaribu kupiga simu yako zaidi ya mara mbili inaita bila kupokelewa, akasema Kiofasi. Nilisahau ofisini kwangu na kutwa nzima ya leo tulikuwa tupo katika ibada ya kumwombea Lucas. Kiofasi, kuna mauaji yametokea hapa katika mgawa wa kanisa. Watu 7 wameuawa ambao nahisi kabisa watakuwa ni vijana wa Black Mafia. Kuna kitu chochote po ambacho amekueleza kwamba kinaendelea? Yapo, nilikuwa naye na kwa pamoja tulimhoji Frank na akatupa maelekezo, kisha tukaachana naye akaenda kuendelea na mipango ya mission ya usiku wa leo. Sijawasiliana naye tena kujua nini ambacho kinaendelea huko. Nafurahi kusikia kwamba mlimaliza swala la Frank. Basi nahisi hivi sasa watakuwa wamekwenda katika mission ya kumchukua Mateo Mulumbi na ndio maana hapatikani simuni. Nataka ulishughulikia hilo jambo lililokuwa limetokea hapa kanisani jioni. Nataka ijulikane kwamba ni majambazi walivamia na wakauawa na walinzi wangu, sawa? Akasema Nabii Kasiano. Mchungaji Zablon alishwa garini baada ya kuwasili katika makazi ya muda ya kina Matayo. Rubinazaro alikuwepo nje kuwapokea na kumpa pole na wale. Asante sana, lakini hii ilikuwa ni mission ndogo tu. Ninawashukuru makomando kwa namna jinsi walivyokuwa wamejipanga na kulesha zoezi, akasema Nawali wakielekea ndani. Mchungaji Zablon ambaye tayari alikuwa amekwisha rejewa na fahamu akaingizwa katika sebule na baada ya dakika chache Ruby na Zali wakaingia katika kile chumba. Mchungaji Zablon, pole sana, akasema Ruby, na mara Zablon akatambua sauti ile. Wewe ndiye ambaye nilikuwa naongea naye kwenye simu.
Naomba msiniue ndugu zangu, mimi ni mtumishi wa Mungu, sina chochote kile cha kuwapa, akasema mchungaji Zablon. Zali akamuinua na kumtaka awafuate moja kwa moja akaelekea katika chumba alimo Matayo Murumbi. Mchungaji Zablon akashtuka sana baada ya kumkuta Nawali mle chumbani, aliingiwa na uoga mkubwa sana. Ndugu zangu, naomba mnisamee kama kuna kitu ambacho nimewakosea, mimi ni mchungaji tu. Ni maskini, sina chochote kile cha kuwapa. Naomba sana. Akasema Zablon. Zali akamwelekeza aketi. Nawali akapandisha kitanda na Matayo akamtazama mchungaji Zablon afu akasema, Mchungaji Zablon, mimi naitwa Matayo Murumbi na mimi jina hili umekwishawahi kulisikia sehemu, kwani kwa siku kadhaa zilizopita limetawala katika vyombo vya habari. Akasema Matayo, na bado mchungaji Zablon akaendelea kushangaa. Yule pale ambaye uliyekutana naye kule kanisani anaitwa Nawali. Yule pale ni Zari na huyu hapa ni mke wa rais mstaafu Dr. Fabian Kelelo. Na Zari unamfahamu. Akasema Matayo. Bado mchungaji Zablon alikuwa katika mshangao. Mchungaji Zablon, tafadhali naomba uwe na amani tu na nakuhakikishia kwamba hapo uko sehemu salama. Hatujakuleta hapa kukuumiza au kufanya chochote kile, bali ni kwa ajili ya usalama wako tu, hivyo basi ondoa uoga, akasema Matayo. Ninyi ni akina nani? Ni polisi? Wana usalama? Akauliza Zablon. Sitashughulika na usalama wa nchi, akasema Matayo na kumpa ishara Ruby aendelee. Baba mchungaji, tumekuleta hapa kwa ajili ya mahojiano muhimu sana na samani kwa kutumia njia hii hapa, lakini hatukuwa na namna nyingine ya kuweza kukupata kwa mahojiano zaidi ya kufanya hivi, akasema Ruby. Kuna mwandishi mmoja wa habari anaitwa Lydia aliuawa na mchumba wake ambaye kwa sasa hivi anatumikia kifungo cha maisha gerezani kwa kosa hilo la mauaji. Mtu mmoja anaitwa Gosugosu ni mwenzetu. Hakutenda kosa hilo la mauaji kama inavyodaiwa, bali aliangushiwa mzigo na watu wasiowafahamu. Sisi kama wenzake tulianza kuwatafuta watu waliomwangushia kesi ile ya mauaji na kumsababisha kufungwa gerezani. Ruby akanyamaza. Baada ya mlango kugongwa, akaingia Kendrick akajulisha kwamba yule dereva aliyekuwa amewachukua katika gari ambalo lilokuwa limewaleta wale jamaa waliokuwa pale kanisani tayari alikuwa amekwisha fikishwa pale ndani. Nawari na Zali wakatoka wakamwacha Matayo na Ruby wakiendelea na mahojiano na mchungaji Zablon. Ruby alimueleza mchungaji Zablon mambo yaliyotokea baada ya kuanza uchunguzi huo na watu ambao walikuwa wamekwisha poteza maisha kutokana na swala lile. Uso wa mchungaji Zablon ulionyesha mshangao na uoga mkubwa sana. Pamoja na yote ambayo tulikuwa tumekwisha yapata katika uchunguzi wetu, kuna swala moja ambalo tulikuwa tunataka kulifanyia uchunguzi wa kina, nalo ni sababu ya mchungaji Adam Watwila kuamua kwenda Morogoro siku ambayo mwanae alikuwa ametoweka na hajulikani alipo. Tulimfuata mchungaji Lucas nyumbani kwake bila kumpa taarifa, na akatupokea, tukamuuliza maswali akatujibu, na wakati tukiendelea na mahojiano wakatokea watu ambao walifanya shambulizi la ghafla na kuwaua Lucas na familia yake, na huyu jamaa hapa Matayo akajeruhiwa kwa risasi. Alipigwa jumla ya risasi 3, 2 tumboni na 1 katika kalio, akasema Ruby. Pole sana. Tukajiuliza wale jamaa walifahamuje kama tuko pale tunamchunguza mchungaji Lucas? Tukahisi yawezekana kuna kamera za siri ambazo zimefungwa katika ile nyumba ya Lucas. Tukarejea tena ili kuweza kuchunguza, tukakuta nyumba inawaka moto. Kwa hiyo baba mchungaji, ukweli ni huo kwamba Lucas aliuawa kwa risasi kabla ya moto kuwashwa, akasema Ruby. Mchungaji Zablon midomo ikamcheza, akataka kusema kitu akashindwa. Tukajiuliza maswali mengi sana, Ruby akaendelea. Ndipo tukaamua kupigia simu na kuomba kuonana na wewe, lengo likiwa ni kuweza kuchunguza kama wa jamaa wanafuatilia pia mawasiliano ya wachungaji wengine. Na kile tulichokihisi ndicho kilichokuwa kimetokea. Wale jamaa waliweza kunasa maongezi yetu simuni, na lengo lao lilikuwa ni kuweza kukumaliza ili tusiweze kukueleza ukweli, lakini hawakujua kama na sisi tulikuwa tumejipanga vyema na kuwamaliza wao kabla ya kumaliza. Pole sana baba mchungaji, akasema Ruby. Baba mchungaji, na mimi nimemsikia vyema sana Ruby amekueleza kwa undani sana kile kilichotokea. Nimemuelewa, na hapa nilipo aisee nimechanganyikiwa kwa haya mambo mazito sana ambayo niliyosikia. Baada ya kuyafahamu hayo yote, swali ambalo linaloibuka ni je, kwa nini hawa jamaa wanawafuatilia? Kwa sasa hivi tumekwisha amini kwamba wachungaji wote wa kanisa la Injili ya Wokovu wanafuatilia mawasiliano yao, na nina uhakika mkubwa kwamba hata nyumba yako lazima itakuwa na kamera za siri, wanafuatilia kila mnachokifanya, akasema Matayo. Hata mimi ndugu zangu sielewi, ni mara ya kwanza tunasikia kutoka kwenu kwamba inafuatiliwa, lakini sijawahi kabisa kuhisi kitu kama hicho katika maisha yangu, akasema Zablon. Baba mchungaji, hawa jamaa ambao tunawatafuta na ambao wanawafuatilia wewe na wenzako wanajihusisha na genge la wauzaji wa madawa kulevya, na ndio maana nataka kuweza kujua kwa nini wanafuatilia ninyi watumishi wa Mungu. Kitu gani ambacho mnakifahamu ambacho mnafuatilia msikiseme? Akauliza Matayo. Ndugu zangu, haya tunayosikia leo ni mageni kabisa na sifahamu chochote kile. Hii taarifa ya kufuatiliwa ni mara yangu ya kwanza kabisa inaisikia hapa. Mimi nimeajiriwa na kanisa na hata nyumba ambayo ninaishi ni ya kanisa. Gari la kanisa, hivyo sina kitu chochote kile ambacho kinaweza kumfanya mtu yeyote anifuatilie kuweza kunichunguza. Sina biashara yoyote ambayo naifanya, na hata watu ambao nawasiliana nao au kuweza kuwakaribisha nyumbani kwangu ni waumini wa kanisa. Kwa ujumla, 90% ya shughuli zangu na mawasiliano yangu ni kwa ajili ya kazi yangu Ya kiuchungaji na kidogo waga nikipata nafasi na kwenda kutembelea shamba langu, mke wangu anashughulika na kilimo cha mpunga. Mimi ni mtu maskini tu ambaye nimetoka kijijini huko nikaenda kusomea uchungaji, na nilipomaliza mimi na wenzangu watatu akiwemo Lucas tulianza kutumika katika kanisa la Injili ya Wokovu, akasema mchungaji Zablon. Baba mchungaji, kwa sasa familia yako ipo katika hatari kubwa sana. Wajamaa watajua kwamba tumekuchukua na tutakueleza ukweli. Hivyo tunataka tukusaidie na vile vile wewe utusaidie sisi. Kama kuna kitu nakifahamu hebu tueleze tafadhali. Sifahamu chochote kile ndugu zangu, ningewaeleza. Haiwezekani, akasema Mathayo kwa sauti ya juu kidogo, alafu akafumba macho baada ya kuhisi maumivu. Easy Mathayo, easy, akasema Ruby. Mchungaji Zablon, lazima ipo sababu ya ninyi wachungaji wa kanisa la Injili ya Wokovu kufuatiliwa. Hawa watu wanaowafuatilia kwa asili bila ninyi kujua, wanafuatia maisha yenu, faragha zenu, mawasiliano yenu na kila mnachokifanya. Swali linakuja, kwa nini wafanye hivyo? Lazima ipo sababu ya msingi ambayo inayopelekea wao waweze kufanya hivyo. Hawezi kupoteza muda wao kuwafuatilia tu kama hakuna sababu ya msingi. Kama iko sababu ya wao kutufuatilia na kuchunguza maisha yetu, basi ni wao wanaijua, na ndio maana wanafanya kwa siri bila sisi kuweza kufahamu, akasema Zablon. Baba mchungaji, nakuomba jipe muda, tafakari kwa kina jambo hili, lazima utapata jibu. Lazima ipo sababu, akasema Mathayo, na Ruby akamtoa Zablon mle chumbani. Jamani, nataka kuzungumza na familia yangu kuwajulisha kwamba niko salama, akasema mchungaji Zablon. Kwa sasa hivi hautaweza kufanya hivyo, kwani utakapotumia tu simu yako basi jamaa watajua tu mahala ulipo na watakufuata kuja kukumaliza hapa hapa, akasema Ruby, na kumpeleka Zablon katika chumba kimoja, akamtaka apumzike na komando mmoja akawekwa kumlinda. Wakati Mathayo na Ruby wakiendelea kumhoji mchungaji Zablon katika chumba kingine, nao na Zali walikuwa wakiendelea na zoezi la kumhoji yule dereva aliyechukuliwa kutoka katika gari la wale jamaa. Alikuwa amefungwa kamba katika kiti, jasho likimtilika kwa kihema haraka haraka. Relax, take a deep breath, akimwambia kwamba relax, afu hebu vuta pumzi kwa wingi. Na haraka akamwambia, jamani msiniue, akasema yule dereva, na mara Ruby akaingia mle, wakampeleka yule dereva katika chumba cha Mathayo Mulumbi. Akafunguliwa mikono akapelekwa katika chumba alimo Mathayo Mulumbi. Jina lako nani? Akauliza Ruby. Naitwa Gabriel. Gabriel, unafanya kazi wapi? Mimi ni dereva. Gabriel, sisi unaotuona hapa sio watu wabaya. Kuna taarifa tunahitaji kutoka kwako. Kama utaamua kutoa ushirikiano na kutueleza ukweli, basi itakuwa ni pone pone yako, lakini kama utaamua kuwa kiburi na kuhakikishia kwamba utajiweka katika wakati mgumu sana na utatufanya tutumie nguvu, kitu ambacho hatupendi ukifanya, akasema Mathayo. Jamani, hebu naombeni msinitese, niko tayari kabisa kueleza kile unachokitaka. Good, akasema Mathayo na kumfanyia ishara Ruby aendelee. Gabriel, unafanya kazi gani? Mimi ni dereva. Dereva wa kampuni gani? Akauliza Mathayo. Na gari langu nalikodisha. Gabriel, jina leo ulikuja na wenzako kanisani. Nataka utueleze kwa kina kuhusiana na ninyi, shughuli zenu, nani kiongozi wenu na wapi mnakojificha. Tueleze ukweli tafadhali ili iwe salama yako. Ukitudanganya na kuhakikisha kwamba utakuwa umejiweka katika mazingira magumu sana kama alivyokuambia Mathayo, akasema Ruby, na Gabriel akawatazama kwa uoga. Anza kutueleza tafadhali, akasema Zali. Sikilizeni niwaambieni ukweli ndugu zangu. Wale jamaa mimi siwafahamu. Gabriel, narudia tena kukuonya kwamba endapo utathubutu kutudanganya utapata tabu sana, akasema Ruby. Nawaambia ukweli jamani, wale jamaa mimi siwafahamu, akasema Gabriel, na Ruby akachukua simu ya Nawali, akachukua alama za vidole vya Gabriel, akaenda katika kompyuta yake na kumtafuta akampata. Gabriel Sawaza, una miaka 32, kazi yako ni dereva, akasema Ruby akisoma maelekezo ya Gabriel. Gabriel, nataka utueleze ukweli kuhusu ninyi, shughuli zenu, makazi yenu na nani ambaye ni kiongozi wenu, akauliza Ruby. Ninawaambia ukweli jamani, wale jamaa siwafahamu, akasema Gabriel. Gabriel, kwa mara ya mwisho naomba tafadhali ueleze ukweli, akasema Ruby. Nieleweni ndugu zangu, nawaambia ukweli mtupu, akasema Gabriel. Nawali akamsogelea na kumtandika ngumi mfululizo, damu zikaanza kumtoka. Mtaniua jamani, nawaeleza ukweli, akalia Gabriel. Tuambie ukweli, akasema Zali. Nawaambia ukweli jamani, wale mimi siwafahamu, akasema Gabriel. Hatuna muda wa kupoteza kwa watu kama hawa, akasema Nawali na kumminya yule jamaa korodani zake, akapiga kelele kubwa sana. Sema ukweli, akasema Zali. Mpeni nafasi aseme, akasema Mathayo. Gabriel, nakutahadharisha kwamba usiposema ukweli utapata tabu sana, inawezekana usilione tena hata jua la kesho, akasema Mathayo. Kaka, naomba mnisikilize niwaambie tu ukweli bila kuwaficha, akasema Gabriel. Haya, tueleze, akasema tena Gabriel. Akafuta damu zilizokuwa zinamtoka mdomoni, akakufuatia kipigo cha ghafla kutoka Nawali, alafu akasema, mimi ni dereva wa gari na gari langu ambalo hukodishwa kwa shughuli mbalimbali. Leo nilifuatwa na watu wawili wakaniambia kwamba kuna mgonjwa anakwenda kumchukua katika kanisa la Injili ya Wokovu. Nikawatajia bei, wakaniahidi kunilipa zaidi ya kiasi kile ambacho nilikuwa nimewaambia. Akanyamaza, akafuta damu. Waliponichukua kijiweni, tulienda katika ofisi ya kampuni ya filamu inaitwa African Pictures. Nikawasubiri wakaingia ndani, na baada ya hebu subiri kwanza, umesema African Pictures?
Akauliza Matayo. Ndio, walinipeleka hapo tukawachukua wenzao watano tukaondoka hadi kanisa la Injili ya Wokovu. Wakashuka watatu wakaenda ndani. Baada ya muda akarejea mmoja na kuzungumza na wenzake kwamba bado hajafika. Sikutaka kufuatilia mazungumzo, nilichokuwa nakisubiri ilikuwa ni kukamilika tu kwa kazi yao ili nilipwe pesa yangu. Baadaye wakashuka wale jamaa wengine wanne wakaelekea ndani, nikaendelea kuwasubiri hadi nilipokuwa nimejikuta niko mikononi mwenu. Nasema ukweli kabisa kangu, wale jamaa mimi siwafahamu. Akasema Gabriel. Matayo akamtazama kisha akamwambia, mpeni barafu yake hapa alikoumia. He's telling the truth. Akamaanisha kwamba anaongea ukweli. Akasema Matayo na Gabriel akatolewa mle ndani akapelekwa katika chumba ambacho alichokuwa mchungaji Zabron. Tulifuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale kanisani. Na alichokisema jamaa ndicho kilichotokea. Kuna kitu kimoja ambacho amekitamka Gabriel kwamba baada ya kukodishwa akapelekwa katika kampuni ya kutengeneza filamu ya African Pictures ambako waliwachukua wenzao watano wakaelekea kanisani. Swali linalokuja hapa ni kwa nini watu wao watokee katika ofisi za African Pictures? Kuna mahusiano gani kati ya African Pictures na Black Mafia? Akauliza Matayo. Kuna kitu kingine ambacho kimenishtua baada ya kusikia akitaja African Pictures. Kuna mtu nilikutana naye Japan anaitwa Sindisiwe Duma. Katika kisiwa ambacho nilichokuwa naishi nilikuwa ni Mwafrika peke yangu hivyo. Nikakutanishwa na Cindy, akaniambia kwamba ametokea Afrika Kusini na walikuwa wako pale Okinawa kwa ajili ya kurekodi kipande cha filamu ambacho yeye Cindy ndiye mhusika mkuu. Nirejea Tanzania kwa kutumia ndege yao. Ni kampuni kubwa na wana ndege yao kubwa ambayo wanaitumia kuweza kuwasafirisha wasanii na vifaa kwenda sehemu mbalimbali duniani kurekodi filamu zao. Nataka tuichunguze hiyo kampuni ya African Pictures, nani mmiliki wake. Ruby, fanya kazi hiyo na tuweze kumfahamu mmiliki wa hiyo kampuni. Kama hao jamaa anaosema Gabriel alitokea hapo, lazima tupachunguze. Akisema tena Ruby akaanza kucheza na kompyuta yake. African Pictures imeingia katika ubao wetu. Nimeshtuka kidogo kwani nina rafiki yangu Cindy katika hiyo kampuni. Mataka tolea mawazoni baada ya Ruby kutoa mguno, wote wageuka na kumtizama. Mfumo wa SNSA haupatikani, akasema Ruby. Haupatikani? Akauliza Zari. Ndio, haupatikani, akasema Ruby. Zari naye akajaribu kuingia lakini mfumo wa SNSA haukupatikana. This is weird. Nini kimetokea? Akauliza Zari huku akiwa anachukua simu yake. Hao wamegundua kwamba tunatumia mfumo huo na wakatuondoa? Akauliza Matayo. Hapana, sio rahisi kugundua, akasema Ruby. Zari naye akatoa mguno. Kuna nini Zari? Matayo akauliza. Kila simu ninayopiga SNSA haipatikani. Kuna kitu kinaendelea hapa, akauliza Zari akiendelea kujaribu kupiga simu lakini kila simu aliyopiga haikupatikana. Haya ni maajabu. Haijawahi kutokea watu wote wa SNSA wakazima simu zao kwa mara moja. Hata simu ya mezani haipatikani, akasema Zari. Umbali wa kilomita 1 kutoka jengo la SNSA, karibu kila kitu cha kielektroniki kilizima. Umeme katika magari yalizima, simu hazikufanya kazi, mifumo yote ya kompyuta haikufanya kazi. Ilitokea baada ya Black Mafia kupiga bomu la kielektroniki ambalo kazi yake ni kuzima kila kifaa cha kielektroniki katika eneo husika. Ulikuwa ni mshangao mkubwa sana kwa wafanyakazi wote wa SNSA. Hakuwahi kushuhudia kitu kama kile kikitokea. Taharuki kubwa ikatanda katika jengo lile na watu walichanganyikiwa, hawakujua wafanye nini. Hakukuwa na njia yoyote ile ya kuweza kuwasiliana na hakukuwa na kitu chochote kile ambacho kilikuwa kinafanya kazi. Wakati taharuki ikiwa imetanda na watu hawajui wafanye nini, wakajikuta wakiwa wanavamiwa na kundi la watu wasiowafahamu. Ilikuwa ni tukio la ghafla sana ambalo hawakulitegemea. Black Mafia walivamia jengo la SNSA na ndani ya muda mfupi walifanikiwa kuwaweka chini ya ulinzi wa wafanyakazi kadhaa na kuwakusanya sehemu moja. Kwa kuwa ramani tayari walikuwa nayo, kundi moja likaelekea upande wa afya kwa ajili ya kumchukua Matayo Mulumbi na wengine wakaendelea na ulinzi wa wale mateka pamoja na kulidhibiti jengo. Upande wa afya kulikuwa kimya na hakukuwa na mtu hata mmoja. Walifungua kila mlango, kila kabati, lakini Matayo Mulumbi hakuwemo. Walirudia mara ya pili kutafuta, lakini hawakuweza kumpata. Kundi lilokuwa limekwenda upande wa hospitali likarejea na kuungana na wenzao ambao walikuwa wamewashikilia mateka wafanyakazi. Sikilizeni kwa makini sana, akasema hapo, yeyote atakayeonyesha mahali alipo Matayo Mulumbi itakuwa ni salama yake na tutamwachia hai, akasema hapo, ambaye alikuwa amevaa kofia na kufunika uso wake. Watu wote wakabaki kimya. Hakuna anayefahamu mahali alipo Matayo Mulumbi, akauliza Po kwa hasira. Ghafla akamuinua mmoja wa wafanyakazi akampigisha magoti na kumwekea bunduki kichwani. Nieleze ukweli alipo Matayo Mulumbi. Simfahamu Matayo Mulumbi, akajibu yule mwanamke, na bila huruma Po akamtandika risasi akaanguka chini na kufa pale pale. Naombeni mfahamu kwamba hatuna utani, tutaua mmoja baada ya mwingine hadi pale mtakapotueleza mara alipo Matayo Mulumbi, akafoka Po. Nafahamu Matayo Mulumbi yuko ndani, nataka mnionyeshe mahali alipo. Wapi mpaka amejificha? Akauliza Po, lakini hakuna aliyemjibu. Narudia tena kuwauliza wapi alipo Matayo Mulumbi.
Akauliza Po na ukimya ukaendelea. Bila mzaa akaizinga bunduki yake na kuachia risasi tatu. Watatu wakaanguka na kufa. Nitaua mmoja baada ya mwingine. Wapi alipo Mateo Murumbi? Akauliza tena, lakini hakuna aliyemjibu. Kwa mara ya mwisho, wapi alipo Mateo Murumbi? Akauliza Po na kuzidi kukasirika. Akamuinua tena mtu mwingine. Mateo Murumbi alikuwa hapa, anatibiwa, yuko wapi? Akauliza. Sifa. Hakumaliza sentensi yake, akamchapa risasi akaanguka na kufa. John Mkizi akamfuata Po na kumnongoneza kitu, kisha Po akamuinua mwanamama mmoja hivi ambaye alikuwa anatetemeka na kumnyoshea bunduki. Nani kiongozi wenu hapa? Akauliza. Zari. Zari? Ndio. Nataka uonyeshe Zari nani? Akasema Po na kumuelekeza mmoja kati wa vijana ambaye alikuwa ameshika taa ya chemli amuongoze yule mama ili amuoneshe Zari ni nani. Waliokagua watu wote mle ndani. Zari hayupo hapa. Akasema yule mama, na Po akamuelekezea bunduki. Onyesha alipo Zari. Kweli hayupo hapa. Amekwenda wapi? Hakuwepo hapa ofisini usiku, akasema mwingine. Nani humsaidia majukumu yake kama hayupo hapa? Akauliza Po na kumuelekeza yule mama bunduki. Lutengano, akasema yule mama akiwa amefumba macho kwa uoga. Lutengano, please stand up. Akasema Po, nitahesabu mpaka tatu na kama hajajitokeza watu wanne watapoteza maisha. Akaanza kuhesabu na mara Lutengano Mwijumbe msaidizi wa Zari akasimama akafungwa pingu. Wakachukua tena watu wengine wanne wakafungwa pingu na kuwekwa pembeni. Po akamuita John pembeni wakazungumza. Tumemkosa Mateo Murumbi, hayuko hapa, akasema Po. Po, tusikate tamaa mapema. Yawezekana kuna sehemu ambako amefichwa ndani ya hili jengo lao. Mateo alikuwa hospitali akitibiwa lakini hayupo. Lakini kuna mara ambako amepelekwa nje hapa. Tusiendelee kupoteza muda, tuondoke tukawahoji hawa jamaa tuliowapata, watatueleza mahali alipo Mateo Murumbi. Akasema Po. Hao wengine tunawafanyaje? Akauliza Po. Kill them all. Akamaanisha kwamba uwe wote wako wengi Po. Na milio ya risasi ikisikika hapa inaweza ikawavuta watu na au askari wakafika mara hapa. Nini ushauri wako? Akauliza Po. Tuache tuondoke na wachache. Akasema John. Po akafikiria kwa muda alafu akasema, sawa, tusipoteze muda, wakusanye vijana tuondoke mara hapa haraka sana. Akasema Po na kutoka katika begi lake ambalo alikuwa amelivaa akatoa kopo moja akangoa kifuniko na moshi ukaanza kutoka, kisha akapiga mbinja mara tatu na vijana wa Black Mafia ambao walikuwa wameshika ulinzi sehemu mbalimbali za jengo lile wakashuka haraka haraka na wote wakakutana nje ya jengo. John akahakikisha kama wote wako salama, kisha wakaondoka sehemu ile wakitembea kwa miguu. Magari yao walikuwa wameacha mbali na mahala pale, hivyo wakatembea kwa miguu kuyafuata. Kulikuwa na giza na baadhi ya sehemu walizopita walisikia watu wakiendelea kushangaa kile kilichotokea. Kitendo cha mifumo yote ya SNSA kupotea na simu hata moja kutokupatikana kiliwashangaza sana kina Mathayo. Hii si kawaida. Haijawahi kutokea hata mara moja. Ninakwenda SNSA kujua ni kilichotokea. Lazima kuna kitu kimetokea, si bure, akasema Zari. Zari, sikushauri uende huko. Hebu tusubiri hadi asubuhi tutajua nini ambacho kimetokea, akasema Ruby. Tunautegemea mfumo wa SNSA katika kuendesha misheni yetu, hivyo lazima tujue nini ambacho kimetokea huko. Zari, chukua makomando wawili, nenda nao SNSA ujue kama kuna tatizo gani. Akasema tena bila kupoteza muda, Zari na makomando wawili wakaondoka kuelekea SNSA. Akiwa njiani bado Zari akaendelea kujaribu kupiga simu SNSA, lakini hakukuwa na mafanikio yote yale. Kila simu aliyojaribu kupiga haikupatikana. Nini kimetokea leo? Haijawahi kutokea simu zote zipatikane. Akawaza Zari huku gari likiwa linaendelea kwenda kwa kasi kubwa kutokana na barabara ile kuwa na magari machache. Ghafla dereva akapunguza mwendo wa gari baada ya kuona vimulimuli vya magari ya askari polisi yakiwa yamesimama mbele na kufunga barabara huku ukiwa na watu wengi. Kuna nini kimetokea pale? Akauliza Zari huku akizidi kuwa na wasiwasi. Akajitokeza askari mmoja akanyosha mkono na kulitaka gari la Zari lisimame pembeni. Zari akashuka na kumfuata yule askari. Afande, kuna nini kimetokea hapa? Mama, kuna kitu kimetokea huko mbele na haruhusiwi mtu yote au chombo chochote kile cha moto kuelekea huko kwa sasa hivi. Nini kimetokea? Akauliza Zari kwa wasiwasi. Hatujui nini kimetokea, lakini kama mnavyoshuhudia eneo lote ile hapa lina giza na kikubwa zaidi hakuna mawasiliano, hakuna gari ambalo linawaka, hakuna kompyuta ambayo inafanya kazi kwa ujumla, hakuna kifaa chochote cha kielektroniki ambacho kinachofanya kazi eneo hilo. Uchunguzi unaendelea kwa sasa kujua nini hasa ambacho kimetokea. Lakini wakati uchunguzi unaendelea, tunaendelea kuwatoa watu eneo hilo kwa ajili ya usalama wao, akasema yule askari, na Zari akarejea garini. Kuna nini kimetokea madam? Akauliza mmoja kati ya makomando na Zari akamuelezea. Hii mbona inaonyesha kama ni dalili ya EMP? Akasema yule komando. EMP? Akauliza Zari. Ndio, hizo unazoeleza ni dalili zake. Bomu hilo linapopigwa uzima kila kitu cha kielektroniki kwa umbali fulani kutegemea na nguvu yake. Mabomu kama haya hutumika katika misheni mahususi kabisa. Akasema yule komando na mara Zari akashtuka. Oh my God, SNSA. Akasema Zari.
Kutoka pale SNSA si mbali, kama bomu hilo limepigwa eneo hilo basi litakuwa ni SNSA, na ndio maana mifumo yote ya SNSA imezima. Akasema Zari na haraka haraka akampigia simu Rais Festus. Zari, umeniwahi, nilitaka kupigia simu nijue maendeleo yenu. Akasema Rais Festus, Mheshimiwa Rais, kuna tatizo limetokea, naamini tayari kwamba umeshajulishwa. Nimejua tayari kile ambacho kimetokea eneo ambalo si mbali sana na hapa Ikulu. Nimekwisha elekeza uchunguzi ufanyike mara moja kujua nini ambacho kimetokea. Mheshimiwa Rais, tunaamini kilichotokea hapa ni kitu kinaitwa EMP. EMP? Rais akauliza. Ndio Mheshimiwa Rais, hili hapa ni bomu la kielektroniki ambalo likipigwa sehemu basi huzima kila kifaa cha elektroniki. Na kupigwa bomu hilo eneo hili tunaamini kabisa lilikuwa limelengwa SNSA. Jesus Christ. Mheshimiwa Rais, niko hapa, kuna kizuizi cha askari na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia eneo la tukio. Naomba unisaidie niweze kupita hapa na kwenda SNSA kujua nini ambacho kimetokea huko. Akasema Zari, na rais akamwomba ampe muda mfupi afanyie kazi ombi lake. Baada ya dakika chache askari mmoja akamfuata Zari na kugonga kioo cha gari. Baba, umeruhusiwa, unaweza ukaenda huko unakotaka kwenda, lakini gari utaliacha hapa. Akasema yule askari. Zari na makomando wawili wakashuka garini na kutembea kwa miguu kuelekea SNSA. Eneo lote lilikuwa na giza na kulikuwa na askari polisi wakiwa wanapita nyumba hadi nyumba kujua kama kuna athari zote za kutokea. Vile vile walikuwepo wataalamu kutoka mamlaka ya mawasiliano na idara mbalimbali kujua nini hasa kilichokuwa kimetokea. Walifika katika geti la kuingilia SNSA na kukuta kuna askari kadhaa nje. Zari akajitambulisha kwamba yeye ndiye mkuu wa idara ile, akaruhusiwa kuingia ndani. Wafanyakazi wa SNSA walikuwa wamekusanywa sehemu moja na wengi wakilia kwa kile kilichokuwa kimetokea. Zali akawafuata na walipomwona vilio vikazidi. Nini kimetokea hapa Ezekiel? Zali akamuuliza mmoja wa wafanyakazi. Mkurugenzi, hatujui nini kimetokea, lakini ghafla tu umeme ulikatika, kila kitu kikaacha kufanya kazi, kuanzia simu, kompyuta na hata tulipojaribu kuwasha jenereta la akiba halikuwaka. Wakati tunajiuliza nini kimetokea, tukavamiwa na watu tusiowafahamu. Walitukusanya na kikubwa hicho tutaka kujua ni mahala alipo Matayo Mulumbi. Wenzetu kadhaa wameuawa, wakiwemo walinzi karibu wote ambao walikuwa wako nje, na kama itoshi wameondoka na wenzetu wengine akiwemo Rutengano. Akasema Ezekiel, na Zali akahisi kama vile kichwa chake kimekuwa kizito ghafla. Ilikuwa ni taarifa iliyomshtua sana. Zali akawapa pole na kuwapa moyo kwamba wenzao waliokuwa wametekwa watapatikana, alafu akaelekea ndani ya jengo na kuikuta miili ya watu 16 ikiwa imelazwa. Walinzi wote waliokuwa eneo la nje wakilinda usiku ule waliuawa pamoja na wafanyakazi wengine. Kwani Po mwenyewe anasemaje? Po na wenzake bwana walirejea katika makao yao makuu wakiwa na mateka wao waliowachukua SNSA. Taarifa ya kwanza ambayo aliipata Po baada ya kuwasili ofisini kwao ni kuuawa kwa watu wao 7 waliotumwa katika kanisa la Injili ya Wokovu kwenda kumteka mwanamke ambaye alikuwa na miadi ya kuonana na mchungaji Zablon. Ilikuwa ni taarifa iliyomshtua sana. Alichukua muda akiwa ofisini kwake akitafakari kilichotokea usiku ule. Misheni zote mbili zimeshindwa kufanikiwa na tumejikuta tuko pale pale tulipokuwepo. Hatujui mahali alipo Matayo Mulumbi na badala yake tumewapoteza watu 7. Hiki ni kitu cha kushtusha sana. Huyu Matayo Mulumbi nahisi anatumia uchawi kwa sababu haiwezekani tu kila tunapokaribia kumkamata anatuponyoka, na hata katika majaribio kadhaa ya kumua amenusurika kwa namna ya ajabu kabisa. Tumelazimika hadi kutumia EMP lakini tumeshindwa kumpata. Jana tuliambiwa kwamba hali yake ilikuwa ni mbaya na alikuwa anapatiwa matibabu pale pale SNSA, lakini leo hii hayupo, amekwenda wapi? Akajiuliza hapo. Nataka kuweza kumfahamisha Kasiano kilichotokea. Naamini kabisa lazima atakasirika sana kwa hiki kilichotokea, hasa kumkosa Matayo Mulumbi. Akawaza hapo, akachukua simu yake ambayo alikuwa ameiacha ofisini akaiwasha na kumpigia Dabi Kasiano. Po, nimekutafuta muda mrefu haukuwa unapatikana wewe wala msaidizi wako John. Nataka kujua nini kinachoendelea huko, akauliza Kasiano. Mkuu, tulikuwa na mission mbili usiku wa leo, ndio maana mimi na mwenzangu hatukuwa tunapatikana simuni. Akasema Po na kumuelezea Kasiano kuhusiana na mission zile mbili namna alivyokuwa amezipanga na kile kilichotokea. Po, nimeshindwa niseme nini kwa hayo ulionieleza. Sikutegemea kabisa kusikia mambo kama hayo kutoka kwako. Kuhusu hili swala la Zablon, hukupaswa kabisa kufanya maamuzi yoyote bila kunishirikisha. Ona kilichotokea sasa. Tumepoteza vijana 7 na Zablon hajulikani alipo. Ni afadhali kama yangeweza kutokea haya alafu tumpate Matayo Mulumbi, lakini tumepoteza watu na Matayo Mulumbi hajapatikana. We have nothing. We have nothing. Akafuka Kasiano. Mkuu, japokuwa tumekosa Matayo Mulumbi, lakini tunao watu ambao tumewapata kutoka kule SNSA ambao walitueleza kila kitu kuhusu Matayo na mahali alipo. Akasema Po, umezidi kulifanya jambo hili liwe gumu zaidi. Ninaona kadri siku zinavyozidi kwenda mbele tunazidi kumfanya Matayo Mulumbi atusogelee, na kwa sasa hivi amekusha anza kucheza pale kanisani. Na kuahidi mkuu kwamba tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba tunampata Matayo.
Akasema Po. Na iwe hivyo Po, watumie hao watu waliochukua SNSA wahakikishe kwamba Matayo Mulumbi anapatikana, akasema Kasiano na kukata simu kwa hasira. Nilijua tu mkuu hatafurahishwa kabisa na kilichotokea. Hata hivyo tumejitahidi kadri tuwezavyo, lakini lazima nikiri kwamba Matayo Mulumbi ametuzidi maarifa. Akawaza Po na kumuita John ofisini kwake. John, nimezungumza na mkuu Simoni hapa, hajafurahishwa kabisa na kushindwa kumpata Matayo. Nataka uandae wale watu ambao tuliowapata kule SNSA. Tuanze kuwahoji na watueleze kila ambacho wanachokifahamu kuhusu Matayo Mulumbi. Akasema Po na John akatoka. Kwa nini tunashindwa kumpata Matayo Mulumbi? Akajiuliza Po, na mara akapigiwa simu na John akamjulisha kwamba kila kitu tayari kimeandaliwa. Po akiwa na hasira akatoka na kuelekea katika sehemu wanayoitumia kwa kuwahoji watu mbalimbali. Bwana we. Matayo alielekeza tena mchungaji Zabloni apelekwe katika chumba chake. Mchungaji Zabloni, naamini tayari umekwisha tafakari vya kutosha na kuna kitu cha kunieleza, akasema Matayo. Ndio kama nilivyokuwa nimekueleza awali kwamba sifahamu chochote kinachowafanya watu ambao nisiowafahamu watuchunguze mimi na wenzangu, akasema mchungaji Zabloni. Mchungaji Zabloni anasema kuna kitu tu ambacho kinawafanya wajamaa wachunguze na kuwafuatilia maisha yenu. Nilitaka kusema kwamba hawa watu wanaofuatilia wana mahusiano na wanafanya biashara kubwa sana madawa kulevya. Kitendo cha kuweza kuwafuatilia ninyi kinatufanya tuamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho mnakifahamu kuhusu watu hao na biashara ya madawa kulevya, akasema Matayo. Na sura mchungaji Zabloni ikabadilika akasimama. Ninaapa kwa jina la Mungu aliye hai, sijawahi kabisa kujihusisha na watu hao na wala biashara yote haramu. Tangu ujana wangu nimekuwa nikimtumikia Mungu kwa uaminifu mkubwa sana, akasema Mchungaji Zabloni kwa sauti ya juu sana. Mchungaji Zabloni, pamoja na unayoeleza, lakini bado tunataka kufahamu kwa nini watu hao wanawafuatilia wewe na wachungaji wenzako. Lazima ipo siri ambayo itaweza kuwafanya wafuatilie. Hebu tuambie tafadhali, ni kitu gani hicho? Lengo letu ni kuweza kutaka kukusaidia wewe na wenzako ili asiwakute kama ambavyo mkuta Lucas, akasema Matayo. Sijui nitumie lugha gani ndugu zangu muweze kuniamini kwamba haya ninayoeleza ni ya kweli, akasema mchungaji Zabloni. Mchungaji, wewe ni mtumishi wa Mungu na tunakuheshimu sana. Hatutaki kuweza kutumia nguvu kupata kile ambacho tunachokitaka kutoka kwako. Naomba ufahamu kwamba hii ni kwa faida yako pia. Lakini kama hautakuwa tayari kushirikiana na sisi, basi lazima tutatumia nguvu, akasema Matayo. Hata kama mkitumia nguvu, majibu yangu hayatabadilika, kwani ninachokisema ni kitu cha kweli kabisa, na kama mtumishi wa Mungu nitasimama katika ukweli. Mungu wetu aliye hai ndiye anayefahamu ukweli na ananiona hivi sasa mtumishi wake nikiwa nimesimama katika ukweli. Sifahamu chochote, siwafahamu hao watu ni akina nani, na wala sina mahusiano nao yoyote yale. Kama ningelikuwa na mahusiano nao, kwa nini sasa ningeendelea kufanya kazi hapa ya kiuchungaji? Ningekuwa tajiri hivi sasa na ningekuwa nimekwisha achana kabisa na uchungaji na kuendelea na biashara hiyo, akasema mchungaji Zabloni. Mchungaji, unaweza kutetea kwa kila namna uwezavyo, lakini bado swali hili hapa linahitaji majibu. Kwa nini wale jamaa wanawafuatilia wewe na wenzako? Kuna kitu gani ambacho wanakichunguza kwenu? Matayo akauliza. Hapa hata mimi nakosa majibu. Ninaomba ndugu zangu tusaidiane katika hilo tuweze kupata majibu kwa jambo hili. Hata mimi binafsi imenishtua sana. Niko tayari kutoa kila aina ya ushirikiano ili majibu yaweze kupatikana. Kwa nini unatufuatilia mimi na wenzangu hao watu ambao unadai kwamba ni wafanyabiashara za dawa za kulevya? Akasema mchungaji Zabloni. Matayo akamtizama kwa muda alafu akasema, Mchungaji Zabloni, watu kadhaa wamekwisha poteza maisha hadi sasa hivi na bado wanaendelea kupoteza maisha kama hatutawakabidhi watu hao. Tunahitaji sana msaada wako. Kama kuna kitu chochote kile ambacho unakifahamu ambacho unadhani kwamba kinaweza kutusaidia kujua sababu za watu hao kuwafuatilia ninyi, basi tueleze. Hata kama ni kitu kidogo sana kinaweza kutusaidia. Akasema Matayo, ndugu zangu, nimetafakari sana lakini bado sijaona kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwafanya hao jamaa wakatufuatilia mimi pamoja na wenzangu. Kwa nini jambo hili tusilifikishe kwa uongozi wa kanisa letu ili wafahamu kinachoendelea na uchunguzi ufanyike? Akasema mchungaji Zabloni. Umezungumza kuhusu uongozi wa kanisa lenu, kuna kitu ambacho nimekumbuka. Kuna kitu ambacho binafsi kinanipa ukakasi kuhusu uongozi wa kanisa lenu. Akasema Matayo na kumtaka Ruby amsaidie kumpandisha kitanda, alafu akaendelea. Tulitaka kufahamu sababu iliyomfanya mchungaji Adam aache kumfuatilia mwanae aliyekuwa amepotea na badala yake akaenda Morogoro tena yeye pamoja na mke wake. Katika ile kawaida hichi kitu hakiwezekani kabisa. Mchungaji Zabloni, wewe ni mzazi. Hebu jaribu kuvaa viatu vya mchungaji Adam wa Twila. Je, ungefanya nini labda? Ungeweza kuacha kumtafuta mwanao ambaye umeambiwa mambo ya kushangaza aliyoyafanya shuleni na badala yake ukaenda safari na mke wako? Hilo haliwezekani kabisa, akasema mchungaji Zabloni. Hivyo ndivyo ilivyotokea. Mchungaji Adam aliacha zoezi la kumtafuta mwanae akaenda Morogoro. Mimi na wenzangu tunajiuliza ni kwa nini aliamua kuacha zoezi hilo la kumsaka mwanae na akaenda Morogoro. Hapo ndipo tumekwama. Hatujapata jibu la kuturidhisha. Tulionana na mkuu wa kanisa letu Nabii Mkuu Kasiano. Tukamuuliza jambo hilo na akatueleza kwamba yeye ndiye aliyekuwa amemtuma mchungaji Adam kwenda Morogoro kwa shughuli za kanisa.
Tuendelee kujiuliza, kanisa lina wachungaji zaidi ya 8 ambao wako makao makuu peke yake. Kwa nini sasa basi asitumwe mchungaji mwingine kwenda Morogoro na Adamu akabaki kushughulikia swala la mwanae aliyekuwa ametoweka? Akauliza Mathayo. Mchungaji Lucas kidogo ametufumbua macho kidogo. Akaendelea Mathayo. Kabla ya kuoa, Lucas alitueleza mambo kadhaa ambayo yalikuwa yametokea siku ile alipofariki Adam. Akasema Mathayo na kumueleza Zablon kile alichokuelezwa na mchungaji Lucas. Mimi pia nilikuwa ni mmoja kati walioitwa siku hiyo kwenda kushiriki maombi ya kumwombea binti wa mchungaji Adam aliyepotea. Mambo hayo aliyokueleza Lucas ni ya kweli kabisa, akasema Zablon. Swali la mwisho ambalo nilimuuliza Lucas ni kama kulikuwa na shughuli yoyote ya kanisa ambayo ingemlazimu Adam kwenda huko. Lakini nakumbuka Lucas alinijibu kwamba hakumbuki kama kulikuwa na sababu yoyote ya msingi ambayo ingemfanya Adam aende Morogoro. Aliuawa wakati akijibu swali hilo. Akasema Mathayo na kunyamaza. Kwa upande wako una majibu gani labda? Unadhani kwamba kulikuwa na ulazima wa mchungaji Adam kwenda Morogoro na kuacha kumsaka mwanae? Jibu alilokupa Lucas ndilo hata mimi ambalo naweza kukuambia kwamba sote tulishangaa kusikia Adam amepata ajali akielekea Morogoro. Kama alivyokuambia Lucas kwamba baada ya maombi tuliachana na Adam akaelekea ofisini kwa nabii mkuu, na naamini safari ya kwenda Morogoro ilianzia hapo, kwani aliondoka akiwa na gari la nabii mkuu na hakuaga mtu yoyote hadi tulipopata taarifa kama amefariki dunia. Hapo ndipo panaposhangaza mchungaji Zablon. Kama nabii alifahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Adam, kwa nini akamtuma Morogoro tena yeye na mke wake? Kwa nini asingemtuma mchungaji mwingine na Adam akabaki na shughuli swala la mwanae? Mataka uliza. Kweli hapo kuna ukakasi. Kama kulikuwa na swala lolote la kanisa, wachungaji wengine tulikuwepo pale tungeweza kutumwa, lakini pamoja na mzigo mzito aliokuwa nao Adam bado akatuma Morogoro. Inashangaza sana, akasema mchungaji Zablon. Nadhani umeona ukakasi uliopo katika swala hili. Mimi na wenzangu tunaamini kwamba Adam aliuawa baada ya kufahamu kile ambacho alikuwa anakifanya mwanae akiwa shuleni. Tunaamini mwanae Zoe alikuwa na mahusiano na mtu ambaye aidha ni mfanyabiashara au ana mahusiano na wafanyabiashara dawa za kulevya. Tunao sababu za kuamini hivyo kutokana na maisha ya anasa kubwa ambayo alikuwa akiishi Zoe shuleni. Ukisikia maisha aliyokuwa akiishi utahisi mwili kukutetemeka. Zoe aligharamiwa kwa kiasi kilichopitiliza. Hakuna mzee anaweza kugharimia mwanae kama vile alikuwa anagharamiwa Zoe. Hivyo tunaamini kabisa mtu aliyekuwa anafanya hivyo ana pesa chafu na hakuona ugumu kutapanya na hakuona ugumu kuzitapanya, na baada ya kitendo cha kuweza kuyafahamu haya kilisababisha kifo cha Adam. Najiuliza, je, safari ya Adam na mkewe kwenda Morogoro ilipangwa makusudi ili Adam auawe? Ukitazama kwa kina safari hiyo utagundua kwamba Adam hakuwa amepanga, bali ilitokea ghafla tena baada ya kuibuka swala la mwanae. Hivyo ni wazi kabisa kwamba ile safari ilipangwa makusudi ili aweze kuuawa na kuondolewa, kwani tayari alikuwa amekwisha onekanika ni hatari kwao. Baada ya hapo linaibuka swali gumu kujibu, je, Nabii Kasiano anahusika katika jambo hilo la kupanga mauaji ya Adam? Akauliza Mathayo na wote wakabaki kimya wakitazamana. Nimetafakari sana juu ya swala hili. Nikachambua nukta moja hadi nyingine. Nikabaki na ile swali ambalo nalileta kwa tutafutie majibu. Akasema Mathayo, nimekusikiliza maelezo yako kwa makini, lakini swali lako ndilo ambalo nimeshindwa kulielewa. Unamaanisha kwamba Nabii Kasiano anajihusisha na madawa za kulevya? Akauliza Mchungaji Zablon. Sijasema anajihusisha, kwani sina ushahidi wa kutosha. Kama umenisikia vizuri, nimetoa maelekezo namna jinsi swala hili lilivyokuwa limekwenda. Na mwisho nikauliza swali kama mkuu wa kanisa lako Nabii Kasiano anahusika katika kupanga mauaji ya Adam? Kasiano hawezi kuwa na mahusiano kwa namna yoyote ile na wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Yule ni mtumishi nabii wa Mungu, ni mpako mafuta wa Bwana na hawezi kabisa kujihusisha katika mambo machafu kama hayo. Na shauri ingelikuwa ni vyema kama angeelezwa jambo hili, angeweza kulipatia ufumbuzi wa kinabii. Kasiano ni nabii mwenye uwezo mkubwa sana na wa kushangaza kabisa, na ndio maana ana maelfu ya waumini wanaomkubali. Akasema Zablon. Mataka mtazama kisha akamtaka Ruby amtoe Zablon mle chumbani. Ruby na Nawari, naamini mnaelewa nilipokuwa nimuuliza ile swali kama Kasiano anahusika katika kifo cha Adam na mke wake. Mchungaji Zablon hawezi kukubali hata kidogo, hata kama ingelikuwa ni kweli mkuu wake anahusika katika jambo hilo, kutokana na utii mkubwa alionao kwa viongozi wao. Hata pale wanapokuwa na uhakika mkubwa kwamba viongozi wao wamekosea, hata kama upo ushahidi, lakini usubutu kusimama nao kuwatetea. Tuachane na hilo, turejee katika msingi wa swali langu. Nabii Kasiano alidai kwamba alimtuma Adam Morogoro. Na ukifuatilia maelezo niliyoyatoa hapo utaona kabisa kwamba kuuawa kwa Adam ulikuwa ni mpango maalum uliopangwa, na swali ambalo linakuja ndio hilo hilo nilikuwa nimeuliza kama je, Kasiano anahusika na mauaji yale? Kama si yeye, je, alitumiwa na watu kumtuma Adam Morogoro ili waweze kupata nafasi ya kumuua? Akauliza Mathayo. Nadhani tufungue tena jalada jipya la Nabii Kasiano. Tumchunguze tujue kama ana mahusiano na hawa watu wa Black Mafia. Nasema hivyo kwa sababu mkikumbuka hata tukio la siku ile shuleni, Alikosoma Zoe ilikuwa ni baada ya kutoka kanisani kwa kumhoji Adamu Watwila. Watu wale waliotuvamia ambao tunaamini kwamba ni Black Mafia walifahamuje kama tuko pale shuleni? Ukiacha hilo, jingine ni hali ya wachungaji wa kanisa lake kufuatiliwa kila wanachokifanya. Ni kitu cha ajabu sana ambacho kinaleta maswali mengi na kuwasha taa nyekundu kuashiria kuna kitu hapa katika kanisa la Injili ya Wokovu. Mtanisamehe kwa kumhisi vibaya mtumishi wa Mungu, lakini mambo yamebadilika sana zama hizi ndugu zangu. Kumekuwa na wimbi la makanisa ambayo yanaibuka kila uchao yakiongozwa na watu wanaojiita manabii, wengine manabii wakuu kama Kasiano, wengine wanajiita mitume, na nimewahi kabisa kusikia hata kiongozi wa kanisa akijiita kuhani mkuu. Sina maana mbaya, msinielewe vibaya, lakini nyuma ya haya makanisa yanayoibuka kila uchao kuna siri nyingi sana. Kuna baadhi makanisa ambayo yanatumika kama mwamvuli wa kuweza kufunika mambo fulani. Kuna makanisa ambayo yanaanzishwa lakini dhumuni lake ni kufanya ujasusi. Wapo viongozi wa dini ambao wanatumika katika ujasusi, lakini pia yako makanisa yanayotumika kutakatisha fedha. Wapo pia viongozi wa haya makanisa ambao wanajihusisha na biashara za madawa ya kulevya. Kuna mambo mengi sana nyuma ya makanisa ya kisasa. Sitaki kuingia ndani zaidi, ila nataka tufungue uchunguzi wa hili kanisa la Injili ya Wokovu. Tumchunguze Kasiano tujue siri ya utajiri wake. Tufahamu nyendo zake, akasema Matayo. Tunasubiri mfumo wa SNS urejee, kwa ndio ambao tunautumia kufanya uchunguzi wetu, akasema Ruby. Ngoja tumsubiri Zari rejee tujue kuna nini ambacho kinaendelea huko aliko ameenda, akasema Matayo, akaendelea na mazungumzo mengine na Nawali. Rais Festus alikaa chumbani kwake akitafakari yale mambo ambayo yalikuwa yametokea usiku ule. Kulikuwa na mambo mawili ambayo yalikuwa akimsumbua kichwa chake. Kubwa ilikuwa ni lile ambalo alielezwa na Zali kwamba limepigwa bomu la kielektroniki na kuzima kila kifaa cha kielektroniki katika eneo la kuzunguka SNSA. Kabla ya kupata taarifa hizo za bomu, alikuwa amepewa taarifa nyingine kwamba mfungwa Frenki Kangole ambaye alikuwa anatumikia kifungo katika gereza la siri alifariki dunia ghafla katika chumba chake. Ilikuwa ni taarifa iliyomshtua sana rais, na akaelekeza kwamba mwili wake upelekwe hospitali kuu ya Mtodola kwa ajili ya kuweza kufanyia uchunguzi. Alimtuma daktari wake akasimamia uchunguzi ajue kile ambacho kilichomuua Frank. Wajamaa kama wanamiliki hadi mabomu hatari namna hii, basi sio kundi dogo. Ni watu hatari mno ambao kuna ulazima kuweza kuongeza nguvu katika kuwashughulikia. Kama wana bomu hilo la kuzima vifaa vyote vya kielektroniki, ni vipi kama wakipiga bomu hilo karibu na Ikulu na kila kitu kikasimama? Hawa sio watu wa kufanyia mzaha hata kidogo. Akawaza Rais Festus akijaribu kumpigia simu Ruby, lakini simu yake haikupatikana. Wakati akaendelea kutafakari, mara mlango wake kugongwa, akaenda kufungua, alikuwa ni mlinzi wake, akamjulisha kwamba daktari wake alikuwa amefika. Akatoka mara moja kwenda kuonana naye. Dr. Raulian, karibu, akasema Rais Festus. Asante sana Mheshimiwa Rais, samahani kwa usumbufu muda huu wa mapumziko. Usijali, karibu, akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, kilichonileta hapa ni kuleta majibu ya uchunguzi ambao uliofanywa kuhusu kilichosababisha kifo cha yule mtu. Taarifa kamili ni hapa, akasema na kumkabidhi Rais bahasha. Kwa ufupi, imebainika kilichomuua yule mtu ni sumu kali ambayo ilikuwa imechomwa ambayo inaweza kuua kwa muda mfupi sana, akasema Dr. Laulian. Sumu? Ndio Mheshimiwa Rais, akajibu Dr. Laulian. Asante sana Dr. Laulian kwa majibu haya, akasema Rais Festus na kuagana na Dr. Laulian akaondoka. Nilihisi kifo cha Frank kina walakini. Nani kamuua na kwa nini? Kwa nini auawe sasa hivi? Akajiuliza Rais Festus. Frank aliwahi kufanya kazi SNSA na nilielekeza kwamba afungwe gereza la siri kutokana na kile ambacho alikuwa amekifanya kushirikiana na majambazi kuiba kiasi kikubwa cha fedha benki. Kifo hiki cha Frank na mahusiano yote na kilichotokea leo SNSA, akajiuliza Rais Festus. Nani kamuua Frank? Gereza na ulinzi mkali sana. Huyo muuaji amewezaje kuingia huko ndani na kumchoma sindano Frank bila walinzi kuweza kufahamu wakati kila chumba kina kamera ndani yake? Hapa kuna kitu ambacho lazima kichunguzwe. Akawaza Rais Festus na kumpigia simu Zali, lakini bado simu yake haikuwa inapatikana. Zali aliniambia kwamba nisiende katika makazi yao kwa hofu ya usalama wao, lakini lazima niwafikishie jambo hili, linaweza kuwa na msaada katika uchunguzi wao. Akawaza na kumwita Godfrey Lamli, mkuu wa kikosi cha walinzi wa rais ambaye alifika mara moja katika sebule ya rais. Godfrey, kuna jambo nataka nikuombe unisaidie. Ndio Mheshimiwa Rais. Nataka kwenda katika ile nyumba yangu ambayo hukutana na Zandile. Nataka niende kwa siri bila mtu yote kufahamu, akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, akasema Godfrey. Godfrey, nafahamu unachotaka ukisema, ila naomba msaada wako tafadhali, ni muhimu sana. Nataka kwenda huko peke yangu bila mlinzi yoyote. Nataka unipeleke kutumia gari lako, akasema Rais Festus. Godfrey akafikiri kidogo alafu akasema, sawa Mheshimiwa Rais, tutaondoka na gari langu, ngoja nikafanye maandalizi alafu nitakujulisha, akasema Godfrey na kutoka. Lazima nikaonane na kina Matayo, haya mapambano yanazidi kuwa makubwa. Vile vile nataka kujua maendeleo ya Matayo Murumbi.
Akawaza Rais Festus na mlango wake kwa gongwa alikuwa ni Godfrey, akampa maelekezo namna watakavyoweza kuondoka. Bana, mambo yanazidi kupamba moto na moto unazidi kuwaka kweli kweli. Sawa. Tucheki mambo yatakavyokuwa msikilizaji. Kila upande unapambana vya kutosha kuwajua wenzake. Tayari Nabii Kasiano kashaweka kwenye rada za Mateo Mulumbi kuanza kufuatiliwa kwa ukaribu kujua nini anachokifanya nyuma ya taji la unabii mkuu aliyojivalisha. Naam. Haya sawa. Mimi director wenu, lakini vipi upande huu wa huyu jamaa Franki kufariki? Yule msimamizi wa makosa ya jinai, makosa ya gaidi yule jamaa. Hata wao kweli? Maana jamaa anaweza akamuua ili isijulikane kwamba nani alikuwa ameshirikiana kuweza kumuua yule Frank. I say. Jamaa wakiingia kwenye rada zako kuwa makini sana. Mimi director ni Patrick Sikendo, mtunzi Simulizi Mix ndo andaaji ndani ya Simulizi Mix Up sehemu ya 9. Sasa hivi ipo. Yaani ndivyo jinsi mambo yanavyokwenda. Ukipata sehemu ndani ya YouTube, jua sehemu inayofuata iko ndani ya Simulizi Mix Up. Kwa usingoje hapa YouTube. Nenda Simulizi Mix Up kule kajipatie sehemu inayofuata na angalia sehemu ya 9 sasa hivi msimu wa pili iko pale. Tukutane katika sehemu inayofuata msikilizaji. Bye bye.